صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kwa kuwa tuko kwenye kitabu aljanaiz ndani ya kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam, tunapendelea tukianze kitabu hiki na utangulizi ambao tunadhania ya kwamba ni utangulizi wa kheri wenye faida, nao ni utangulizi au maelezo aliyoyatoa Sheikh al-Allama Muhaddith al-Asr Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake kinachoitwa Ahkamul Janaizi wa Bid'aha. Kuna mambo mengi ambayo ndani ya kitabu hiki kuna mambo mengi ambayo yanatuhusu sisi na unahusu mujtamaa wetu, na tunatakiwa tuyafahamu kwa hujja na dalili za kisheria ili tuwafikishie walio nyuma yetu ambao hawakupata wepesi wa kutoka kwa ajili ya kutafuta ilmu, kwa kuwa mambo mengi yanayofanyika katika mujtamaa, mambo ambayo ni kinyume na sheria na ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili yake imma ni ujinga wa kutokujua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaelekeza vipi, na hatima yake watu wakaangukia kwenye ada na mila, na wakaziingiza ada hizo na mila katika dini. Kwa hiyo ima ni kwa sababu ya ujinga au kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi, kwa kuwa ndani ya mambo hayo kuna watu wanapata maslahi, wakaweka mambo ambayo yako kinyume na utaratibu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika suala zima la mazishi. Kwa sababu kuu ni mbili, haina maana kwamba hakuna sababu nyingine, lakini hizi ndio sababu kuu, na nyingine nyingi zinazotajwa zinarudi kwenye sababu hizi mbili, imma kwa sababu ya ujinga, watu kutokufahamu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaelekeza vipi, au kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi na watu wakawa ndani yake wanapata maslahi, au kwa sababu ya kibri na mengineyo katika mambo ambayo yanazalikana kupitia nafsi za watu. Lakini hilo halitatuzuia sisi kusoma na kuwafikishia watu. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, ili aangamie afe atakayekufa akiwa tayari iko katika bayina, amebainikiwa kwamba hii ndiyo haki, na aishi atakayeishi lakini akiwa tayari yuko katika bayina. Hujja isimame kwa wao. Huenda Allah tabaraka wa taala akazifungua nyoyo za wenye kutaka haki, wakaifahamu haki na wakaifuata, ikiwa ni sababu ya mabadiliko katika mujtama ambayo ndiyo muhimili wa dawa yetu. Tunataka watu au umma ubadilike, uelekee katika ule upande ambao ameelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mabadiliko yanakuja kwa ilmu, mabadiliko yanakuja kwa ilmu, kwa watu kusoma na kufahamu na kuwa na fiqhi ya kuweza kufikisha kile unachokisoma katika jamii uliotoka, kila kitu ukakiweka mahala pake kwa namna inayotakiwa na kwa wakati unaotakiwa. Kuna kipengele leo tutakianzia, kipengele cha 18 chini ya kichwa cha habari namba 4 ambacho kinasema ma yajuzu lilhadhirina wa ghairihim, yale ambayo yanafaa kufanywa Na waliohudhuria wakati wa kifo cha ndugu yao, mathalan mtu ndugu yenu amefariki, wale waliohudhuria sasa kuna mambo gani ambayo yanafaa kwa wao kuyafanya, wale waliohudhuria na wengineo. Ma yajuzu lilhadhirina wa ghairihim, yale yanayofaa yanayojuzu kwa waliohudhuria na wengine. Miongoni mwa mambo yanayofaa ambayo Sheikh hapa ameeleza kwa mujibu wa sunna na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inafaa kwa wao kashfu wajhi almayiti wa taqbiluhu, kuufunua uso wa mayiti na kuubusu. Wabukau alayhi walbukau alayhi thalathata ayyam, na kumlilia kwa muda wa siku tatu. Yani si kwa maana watu wamweke ndani walie tu siku tatu, hayo si maana yake. Yani kwa maana kwamba ruksa imetolewa ya watu kulia, lakini sizidi zaidi ya hapo. Sasa hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema Jabir, lamma qutila abi ja'altu akshifu thawba an wajhihi wa abki, alipouawa baba yangu nikawa ninafunua nguo kwenye uso wake na ninalia. Wanahauni, watu wakanikataza mimi. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam la yanhani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hanikatazi. Alipouliwa baba yake Jabir ibn Abdullah al-Ansari, baba yake aliuawa katika vita vya Uhud, faradhiyallahu anhu wa ardah. Sasa asema ikawa naufunua uso wa baba yangu, namtazama alafu nalia, ikawa watu wanikataza usilie, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hanikatazi. Faamara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farafa'a faja'alat ammati Fatima tabki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kaondolewa, ikawa shangazi yangu Fatima analia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atabki, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tabkin au la tabkin, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam unalia au takuwa la nafia nahi hiyo pili, la tabkina, tabkina au la tabkin, kwa maana ya khiari, sio talia au usilie. Ma zalat almalaikatu tudhilluhu biajnihatiha hatta rafa'tumuhu, malaika hawakuacha kumfunika na mbawa zao mpaka mlipomuondoa. Kwa hiyo kulia kwenu na kutokulia hakumzuii, kwa maana kwamba kulia bila kuomboleza kumeruhusiwa. Pia vile vile ikatajwa hadithi ya Abdullah ya Aisha radhiyallahu anha alipokuwa akielezea habari ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiyallahu anhu alipokuja kutokea makazi yake mengine kwa mke wake mwingine sehemu moja kiitwa Sinhi pale Madina. Alipokuja kutoka huko alifikia msikitini akawakuta watu wamekusanyika na Umar anazungumza na watu. Yeye hakumsemesha mtu yeyote, akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amefunikwa, akaufunua uso wake, kisha akambusu baina ya macho yake, kisha akaanza kulia. Thumma baka, kisha Abu Bakar radhiallahu anhu akalia, akasema: bi abi anta wa ummi ya nabiy Allahi la yajtami'u alayka mautatain amma almautatu allati alayka faqad mittaha. Kwa nini sije la yajma'u? Naam, isiwe ingesema la yajtami'u, ingekuwa la tajtami'u alayka mautatani, ndio sawa sawa. Lakini hapa la yajma'u Allahu alayka mautatain, ndio sawa sawa. Allah hatakusanya kwako wewe vifo viwili, ushakufa.
Haiwezekani ufe mara mbili, tayari hivi ndio ushakufa, ama kile kifo ambacho kiko juu yako ndio tayari ushakufa wewe. Sallallahu alaihi wasallam. Katika umma huu haujawahi kutokea msiba mkubwa kama kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi kutokea watu kupatwa na huzuni na hali nzito ya utata. Madina ilipata giza, kwa maana kwamba watu, si kwamba kulifunga giza ikawa jua haliwaki, la, yani kwa maana kwamba jambo lilikuwa ni zito katika mji wa Madina kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si jambo dogo. Hata wale masahaba ambao walikuwa wakisifika kwa subra, wakiwa na subra juu ya ahli zao na watoto wao, lakini walishindwa kujizuia kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni msiba mzito. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha kitendo cha kumbusu mayit kama alivyofanya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwa ndugu yake aliyonyonya naye pamoja Uthman bin Mad'un, alipokuwa amefariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunua uso wake kisha akambusu, wabaka, akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta raaitu ad-dumu'a tasilu ala wajnatayhi, mpaka nikaona machozi yanatirizika katika mashavu yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlilia Uthman bin Mad'un. Aisha radhiallahu anha analielezea jambo hili. Wal hadithu akhrajahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Kwa hadithi ni hasan, na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameitaja katika dhaifa wa rahmatullahi alayhi. Anasema akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu wal-Bayhaqi wa ghayruhuma وله شاهد بإسناد حسن يراجع في مجمع الزوائد ثم تبين أن فيه ضعفين انظر كشف الأستار وقد خرجته في الضعيفة. وميتاج katika الضعيفة حديث nambari 610. Kadhalika katika hadithi ya Anas radhiallahu anhu anasema tuliingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abi Saif, na huyo Abu Saif kana dhi'ran li Ibrahima, alikuwa ni baba wa kunyonya wa Ibrahim. Yani Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo imetaja dhi'ran li Ibrahim alayhi salam, nadhani itakuwa ni khata kusema alayhi salam. Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na mwanamke fulani. Sasa huyo mwanamke aliyemnyonyesha Ibrahim mumewe. Kwa hiyo huyo na Ibrahim ni baba yake wa kunyonya. Iko hiyo, kuna baba wa kunyonya, naelewa. Kuna hukumu za kisheria juu yake, kwa maana kwamba lau kwamba huyu aliyonyonyeshwa na huyu mke, kama ni mwanamke, huyu mtoto angekuwa ni wa kike, huyu baba hawezi kumuoa huyu, kwa sababu ni mwanawe katika kunyonya. Unaelewa? Mwanamke amemnyonyesha mtoto, wakati akimnyonyesha ana mume, kwa sababu haya maziwa ya huyu mama anayonyonyesha yahesabika ni ya huyu baba, maziwa yake huyu. Kwa hiyo wale ndugu wote walionyonya kwa mama huyu, hata kama ni kabla ya miaka 10, 15, 20, wote hawa watakuwa ni ndugu zake kwa kunyonya, hawawezi kuoana hawa. Na yule baba anakuwa ni baba wao wa kunyonya. Na Waarabu walikuwa na tabia hizo, wakiwatafutia watoto wao wanawake wa kuwanyonyesha, ukiacha wake zao. Kwa hiyo huyu Abu Saif alikuwa ni dhi'ran li Ibrahim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema tuliingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Saif ambaye ni baba wake, baba wa kunyonya wa Ibrahim.
Faakhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibrahima faqabbalahu wa shamma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hii akhadha kwa maana ya tafiq wa shara, akawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anambusu na kumshumu Ibrahim. Thumma dakhalna alayhi ba'da dhalika wa Ibrahimu yajudu binafsihi faja'alat ayna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadhrifan. Kisha tukaingia baada ya hapo na ikawa Ibrahim anakata roho, tunaweza kusema kwa Kiswahili kwa ufupi. Alikuwa Ibrahim sasa anakata roho, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anachirizika machozi, analia sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anta ya Rasulullah, na wewe pia ya Rasulullah walia? Yani kama vile ashangaa na Mtume pia sallallahu alaihi wasallam alia. Wa anta ya Rasulullah, na wewe pia ya Rasulullah. Faqala ya ibn Auf, faqala ya ibn Auf innaha rahma. Ewe Ibn Auf, hiyo ni rahma. Mtu asifiwi kwamba jamaa roho ngumu najikaza, akasifiwa na roho ngumu. Huu ni ususuavu wa roho wa nafsi, ni ususuavu wa nafsi. Kwa hiyo ambaye ni rahma. Thumma atba'aha bi ukhra faqala inna al-ayna tadma'u, kisha akafuatishia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli hiyo akasema, inna al-ayna tadma'u, kwa hakika jicho linatoa machozi. Walqalba yahzanu, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, na hatusemi isipokuwa kile ambacho kinamridhisha Mola wetu. Wa inna bifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, na hakika sisi kwa kufarikiana na wewe Ibrahim ni wenye kuhuzunika. Inna al-ayna tadma'u walqalba yahzanu wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bifiraqika ya Ibrahima wa inna bifiraqika ya Ibrahimu lamahzunun. Allahu akbar. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Kadhalika katika hadithi ya Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم أمهل آل جعفر ثلاثا أن يأتيهم ثم أتاهم فقال لا تبكوا على أخي بعد اليوم. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwapa muda familia ya Jaafar, Jaafar at-Tayyar, Jaafar bin Abi Talib, sio ambaye ni ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abu Talib. Yeye na Ali na Aqil radhiyallahu anhum ni ndugu. Sasa Jaafar aliuawa katika vita vya Mu'ta. Tutaona katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezea, sasa hivi Jaafar ameuawa, bendera kaichukua fulani, fulani ameuawa, bendera kaichukua fulani. Alikuwa akielezea katika mapambano ya Mu'ta namna majemedari hawa wa Kiislamu walivyokuwa wakipambana na wote na walivyouawa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea tukio hilo. Sasa Jaafar aliuawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta taarifa kwa watu wake kwamba Jaafar ameuawa, familia yake ikawa watu wanalia. Akawapa kwa muda wa siku tatu, haja kwenda kwao. Amhala thalathan an yatihum, aliwapa muda kwa siku tatu hajawaendea. Thumma atahum, kisha akawaendea sasa. Faqal, baada ya siku ya tatu akawaambia, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msimlilie ndugu yangu baada ya leo. Mwisho tosha sasa. Maana kuna watu wengine zakalia mwaka mzima alia tu, katafuta mahali kipembe akakaa, amekaa ana huzuni nini, nimefiwa bwana na mwanangu au na ndugu yangu au na fulani jamaa yangu, ikawa huzuni yake haiondoki. Na katika vitu vibaya kabisa vyenye kumdhuru mwanadamu ni huzuni. Huzuni huleta maradhi mengi, miongoni mwa hayo ni upofu.
Huzuni zinapofua macho. Nasalullah alafia wassalama. Hivi ndivyo wanavyoeleza baadhi ya ahlul ilmi wakifanya istinbat katika kisa cha Nabiullah Yaqub alipomlilia mwanawe Yusuf. Rawahu Abu Dauda والنسائي وإسناده صحيح على شرط Muslim. Kwa hiyo tumejifunza kwa mujibu wa maelezo haya kwamba yajuzu, itafaa kwa mtu aliyehadhiri pale wakati jamaa yao wamefariki, na hata wale ambao hawako hadhir ni jaizi kwa wao kumfunua uso na kumbusu, yafaa. Hilo moja. Pia vile vile yafaa kulia, lakini isizidi siku tatu. Ikawa siku zote wewe walia, kutana watu wewe walia tu, nini mwaka jana nilifiwa, mambo ya mwaka jana sasa usahau, imeshapita na wewe utakufa, sio? Kadhalika kuna mambo ambayo ni wajibu kwa ndugu wa mayiti wakati wanapokuwa wamefikiwa habari za kifo cha ndugu yao. Kuna mambo mawili ambayo yatakiwa wayazingatie ambayo ni wajibu kwao. Jambo la kwanza ni as-sabru waridha bilqadar, wawe na subra na kuridhika na makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Watu wafanye subra katika hili, kwa sababu huu ni mtihani ambao Allah tabaraka wa taala ameahidi, wala nabluwannakum, na apa tutawapeni mtihani. Allah ndivyo alivyoahidi, wala nabluwannakum, na apa tutakupeni mtihani, kwa sababu allamu huna ni muwatti'atun lilqasam, na nuni hapa ni ya taukid, nuni taukidi thaqila, kwa hiyo inatilia mkazo kiapo, kama hiyo kwenye kiapo, wallahi lanabluwannakum, na hapa tutakupeni mtihani, bishai'in min alkhawf, kwa kitu katika hofu, tutawatia hofu kidogo, waljui, na njaa, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, leo unazo kesho huna, walanfusi, na upungufu wa nafsi, vifo, wathamarat, na matunda, wabashiri sabirin, basi wapeni bishara wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba, wenye kusubiri ambao wanapopatwa na msiba, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake yeye tutarudi, ni wenye kurudi kwake. Ikawa mtu anayasema hayo kutoka ndani ya moyo wake, anaitakidi hivyo kwamba hili ni jambo Allah amelikadiria, kwa sisi ni wa Allah na kwake yeye tutarudi. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao ziko juu yao sala za Mola wao na rahma. Allah atawapa rahma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongoka. Na ushahidi wa hilo katika sunna ni ile hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita mahali fulani, alimpitia mwanamke fulani alikuwa amekaa kaburini analia. Wakati huo ilikuwa wanawake hawajakatazwa kwenda kuzuru makaburi. Sasa mwanamke amekaa kwenye kaburi la mwanawe, pengine mwanawe amezikwa jana juzi hivi, kwa hiyo amekaa pale kaburini, kazi yake kulia, alia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ittaqillaha wasbiri, mche Allah, fanya subra. Faqalat ilaika anni, yule mwanamke akasema ondoka hapa, niondokee mimi. Hakujua kama anamwambia maneno yale ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innaka lam tusab bimusibati, kwa sababu wewe hukupatwa na msiba wangu, ndio maana wasema hivi, huu msiba ulionipata mimi haukukupata wewe, ndio maana wasema mimi nifanye subra, nimche Allah. Qala walam ta'rifuhu, anasema Anas, na hakumjua kwamba yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema tu yeye. Faqila laha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndipo akaambiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo alimjibu hivyo kwamba ondoka hapa, huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhaha mithlu almaut فأتت باب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين.
Asema ukamchukua yeye mfano wa mauti, kwa maana alipata mshtuko, sio? Akashtuka, ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi mbona sijamjua? Akaondoka mbio akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mlangoni hakuwakuta walinzi. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina walinzi wa mlangoni, bawabun. Kwa falam tajid indahu bawabin, wale wafunguaji wa milango na walinzi kwenye mlango, hakuwa na mlinzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Rasulullah inni lam a'rifk, akasema Rasulullah, mimi sikukujua, ndio maana nikasema vile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno machache kabisa yenye faida, inna sabra inda awwali sadma, subra ya kweli hasa ni pale mwanzo wa kuguswa, kugongwa, pale unapopata msiba, unapopokea ule msiba unakuwaje? Pale ndo naangaliwa una subira au huna. Imekujia taarifa ya kushtusha juu ya kifo cha fulani katika watu wako, je, utachukuliaje wewe? Utashika panga, nitaua mtu, au utazungumza maneno machafu? Utaanza kusema afadhali ningetangulia mimi. Kuna watu wasema hivyo, afadhali ningetangulia mimi, kwa maana kama vile apanga yeye kifo. Kwa hiyo akaambiwa subra ya kweli ni ule wakati ambapo habari sasa zimekufikia, umegongwa sasa, pale ndio utaangalia wasemaje, sio tena wazungumza maneno nje ya mipaka, wafanye utakaoyafanya, alafu mwisho sema ah, haya namwachia Mungu, nashukuru, ndio kazi ya Mungu, haina makosa. Lakini baadaye waambiwi kwamba wewe una subra pale habari zinapokuwa imekufikia. Kwa hiyo wasabru ala wafati alauladi lahu ajrun adhim. Hii hadithi tuliyotaja imepokewa na Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Na msiba juu ya kifo cha watoto, mtu akafiwa na watoto wake, jambo hili lina ujira mkubwa. Waqad jaa fi dhalika ahadithu kathira, na zimekuja katika hilo hadithi nyingi, tutazitaja baadhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokea al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad fatamassahu an-naru illa tahillat alqasam. Qala al-Imam al-Baghawi رحمه الله تعالى في شرح السنة يريد إلا قدر ما يبر الله قسمه فيه، وهو قوله عز وجل وإن منكم إلا واردها فإذا مر بها وجاوزها فقد أبر قسمه. Hiyo ndio taarifu, ndio maelezo ya salaf juu ya hadithi hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kufa mtu, hata fiwa, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad. Kwa tarjama ya kimani tutasema hata fiwa mtu yoyote katika Waislamu na watoto watatu. Lakini ukitafsiri neno kwa neno utakuta maana yake lazima uitolee maelezo. Hata kufa kwa yoyote katika Waislamu watatu katika watoto, itabidi sasa utoe maelezo anakusudia nini. Lakini hata fiwa yoyote katika Waislamu na watoto watatu kisha akapatwa na moto, yani wewe ukawa watoto wako watatu wamekufa ukafanya subra alafu uingie motoni, ile jambo halipo. Illa tahillat alqasam, isipokuwa ni kukifungua kile kiapo. Maana Allah ashaapa kwamba watu lazima wapite katika moto. Kwa maana wewe ukiwa ni mu'min umesimama sawa sawa katika taa, alafu Allah akakupa mtihani ukaondokewa na watoto wako watatu na wewe uko hai ukafanya subra, Allah tabaraka wa taala hata kuchoma na moto, isipokuwa ni kile kiapo chake tukipite kwako, kwa maana kwamba utapita juu ya moto. Ndio maelezo aliyotoa al-Imamu al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, ay illa qadra ma yubarru au yubirru Allahu qasamahu fihi, isipokuwa kile kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala atakifanyia wema kiapo chake kwake. Wa huwa qawluhu azza wa jal wa in minkum illa wariduha, nayo ni kauli yake taala aliposema hakuna yoyote isipokuwa ataupita moto. Kana ala rabbika hatman maqdiya.
Imekuwa hiyo kwa Mola wako, ndio huo ndio uwajibu uliohukumiwa. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, kisha tutawaokoa wale ambao wamemcha Allah na tutawaacha madhalimu humu hali ya kuwa ni wenye kukita magoti. Lakini hili si kwa maana kwamba mtu amekaa tu hafanyi taa, hajikurubishi kwa Allah, akaona kwamba mimi nishafiwa na watu wangu watatu basi peponi moja kwa moja. La, haya yanaambiwa kwa wale ambao wamesimama katika masala ya taa, kumcha Allah tabaraka wa taala. Hadithi ziko nyingi. Jambo la pili, jambo la kwanza kwa wale ambao tumesema kuna mambo mawili ni wajibu kwa watu, kwa ndugu wa mayit, watu waliofewa na ndugu yao, mambo mawili ni wajibu. Jambo la kwanza ni kufanya subra, na suala la subra tunapolizungumza, unaweza ukasema kwa mdomo wako tu, kwa ulimi ukasema umesubiri kazi ya Mungu, lakini vitendo vyaonyesha kwamba hujasubiri. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba hujasubiri ni kulalamika. Kila ukikaa walalamika, walalama juu ya jambo lililokupata, hujafanya subra. Au umelia na kuomboleza, au ukalia ukajipiga, ukachana nguo, ukanywa vipara. Watu wakanywa vipara kwamba kuonyesha ishara ya msiba, au kuvaa nguo nyeusi kuonyesha kwamba tumefiwa sisi, tuko kwenye huzuni. Watu wakabadilisha mavazi yao wakawa wanavaa nguo nyeusi, au hawavai viatu watu, ikawa tembea pekupeku bila ya viatu kuonyesha kwamba sisi tuna msiba. Au watu hawaogi wala hawapigi mswaki kuonyesha kwamba sisi tuko kwenye huzuni. Kwa hiyo jambo hilo, hata kama ukisema alhamdulillah nimesubiri, lakini vitendo vyako vinaonyesha kwamba subra haiko. Kwa kusubiri kuwe kwa ulimi wako unasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kama itakapokuja hapo mbele, na pia vile vile kwa vitendo vyako onyesha kwamba umesubiri katika hili. Al-amru athani mimma yajibu ala al-aqarib al-istirja'u, jambo la pili ambalo ni wajibu kwa ndugu ni kufanya istirjaa, kurudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Pia vile vile si vibaya kuzidisha kusema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, ewe Allah nilipe katika msiba wangu na nifanyie badali nzuri kuliko hiyo. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Ummu Salama radhiyallahu anha. Maanake habari za Ummu Salama zinafahamika ni nzito. Ummu Salama mwanamke muhajira katika Bani Makhzum radhiyallahu anha. Mume wake alipohama, alipofanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, jamaa zake Ummu Salama wakamzuia Ummu Salama, wakamwambia Abu Salama, nenda tuachie binti yetu. Akawabembeleza, akamwambia hapana, nenda wewe mwenyewe, huyu ni binti yetu sisi. Ummu Salama sasa nataka kumfuata mume wangu. Ambiwa hapana. Akawa analia usiku na mchana, ataka amfuate mumewe, lakini Abu Salama akataka kumchukua mtoto wake. Kwa hiyo habari zinaeleza katika tarikhi na vitabu katika sira kwamba waliminyana kuhusu mtoto wake mpaka wakamnyofoa mkono. Ndugu wa mke wake wataka mtoto, yeye ataka kuchukua mwanawe. Wallahu aalam, swala kunyofolewa mkono kwamba limethibiti au la, lakini linatajwa kwenye vitabu vya tarikhi. Abu Salama akaenda zake Madina. Baadaye ndugu zake wakaona wamruhusu, maana alikuwa hali yake kila siku anadhoofika. Umu Salama akaenda zake Madina na vile vile akamfuata mumewe. Haukupita muda mrefu ndio yakatokea hayo yaliyotokea, akafa Abu Salama. Sasa Ummu Salama alihuzunika sana, kwa sababu hakuwa na mtu mwingine anayemtarajia tena katika kusimamia familia yake, na watoto wake bado ni wadogo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama Alimliwaza akasema, ma min muslimin tusibuhu musiba, hakuna muislamu yoyote ambaye utamsibu yeye msiba wowote, fayaqulu ma amarahu Allahu, kisha akasema yale.